Lakini Mheshimiwa Rais ameridhi na tukasema, je, skuli hii tutakuja kupata mwalimu mkuu ambaye atakayeongoza tukaweka legacy hapa? Tunashukuru sana, chombo kimekuja hichi. Na sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tunajivunia sana kuwa na mwalimu mkuu huyu, na tunataka tuwe na walimu wakuu hawa katika skuli zetu. Hongereni sana walimu wote wa skuli ya Tumekuja. Na ndio maana leo tupo hapa kujivunia wanafunzi wetu, kuwapa zawadi, kwa sababu wasingeweza wenyewe kama si walimu hawa. Ina maana leo mwanafunzi kuanzia form 1 anaondoka na laptop. Sisi tumezoea vitu kama hivi, uko chuo huko ndio unamwambia mama, na mimi nataka laptop kwa sababu nina assignment. Leo form 1 anapewa zawadi laptop. Hongereni sana. Na ndio maana nikasema katika mapambano ya kutoa zawadi kuanzia leo, na mimi nasema na mimi naingia huko, tutatoa zawadi. Na niko tayari sasa kwa kutoa zawadi kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri sana, na naamini wataongezeka miaka baada ya miaka. Asanteni sana.
Mwalimu Mohamed hapa awataje wanafunzi tuwape zawadi kwa
Are you ready? Ni mwanafunzi ambaye ameshika nafasi ya kwanza katika mtihani ya muhula wa kwanza ambaye ni Amar Usi Mbaraka.
L L L G.
Tunalo darasa moja la computer science. Kwa naye ikachukua nafasi ya kwanza. Mwanafunzi huyu anatoka form 1A na jina lake ni Ahlam Salim Ali. Anaitwa Hanifa Juma Omar. Anaitwa Abdulatifu Abdul Mujib. Ni Zainab Abdul Kadir Ali.
Akatoka Tumekuja atapata today.
Jina langu naitwa Suleiman Salum Abdalla, ndiyo mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni washukuru wanafunzi wangu ambao wamefanya vizuri mtihani wao, na nimewapa zawadi ya leo, nimewapa zawadi ya laptop, nimewapa baskeli kwa mshindi wa kwanza na wa pili na watatu, na washindi wengine 10 nimewapa zawadi. Nipende kuwaahidi wazazi, zawadi hizi zitaendelea. Lengo ni kuwahamasisha watoto wetu waweze kusoma. Mimi naamini tutapowapa watoto wetu zawadi mara kwa mara, maana yake ushindani utaongezeka, na lengo la skuli kuhakikisha tunaleta matokeo bora ya kitaifa kwa Tanzania nzima. Hayo ndio malengo tumejiwekea. Kwa hiyo ili tuweze kuleta matokeo yaliyokuwa bora, lazima tuanze kuwatayarisha watoto. Watoto tunawatayarisha kwa kusoma, lakini kwa wale wanaofanya vizuri lazima tu tunawapa zawadi za mara kwa mara.
Na hilo litaendelea katika skuli yetu. Lakini la pili, niwashukuru sana wazazi wa skuli yetu Tumekuja. Kiukweli wananipa ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana. Ushirikiano wao unanifanya mimi kama kiongozi wa skuli hii kila mara kutafuta mbinu mpya ambazo zitawasaidia watoto wetu hawa waweze kufanikiwa vizuri. Naamini mtihani huu wa mwaka huu wa form 4 watoto watafanya vizuri na mitihani mingine. Niwaombe wazazi tuendelee kuwa na ushirikiano. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanafunzi wako tayari katika kuleta matokeo mazuri na sisi walimu tuko tayari katika kuleta matokeo mazuri. Sasa tunahitaji kuongezeka sapoti kutoka kwenu wazazi. Asanteni sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii na nashukuru uongozi wa Tumekuja Secondary School. Kwa majina naitwa Amar Usi Mbarak, ni mshindi wa mwanzo wa mitihani ya muhula wa kwanza, na nashukuru uongozi wa Tumekuja kutupa zawadi hii ya baskeli na laptop, na ninawaahidi wazazi wangu na skuli yote kwa ujumla kwamba nitaendelea kupata zawadi hizi. Mungu atufanyie pesa na nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kujengea skuli nzuri kwa ajili ya kujifunzia. Asante.
Kwa majina naitwa Ahlam Salim Ali, ni mwanafunzi kutoka Tumekuja Secondary School. Mimi ndo mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Computer Science. Nawashukuru walimu, namshukuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru mwalimu mkuu kwa kutupa zawadi hizi za laptop, na nawaahidi wazazi wangu kuwa nitafanya vizuri na nitazidi kupata zawadi. Namshukuru pia uongozi wa serikali na namwahidi mwalimu mkuu aweze kutoa zawadi ili tunapata hamasa.